Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba last week tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikifanya Harmonize, kwa sababu nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yuko single, na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa excited sana, hususan kipindi ambacho Harmonize anakuwa single, watu waga wanasema kwamba huaga anapata time ya kutengeneza ngoma kali, na hicho ndo kitu ambacho Harmonize aliprove kwa mashabiki zake kwamba tayari kuna ngoma tatu kali ambazo ameshazitengeneza. Moja alikuja kuiomba collab baadaye Shilole, nadhani utakuwa unakumbuka katika hizo ngoma tatu za Harmonize. Nyingine Harmonize mwenyewe alisema kabisa kwamba ni ngoma ambayo amefanya na NANDY, na akasema kwamba hiyo ni moja kati ya ngoma kali zaidi, na hivi karibuni tu ndio itakuwa ya kwanza kutoka katika hizo ngoma tatu ambazo Harmonize alikuwa amezirecord. Hii moja ambayo alifanya na NANDY ndo aliahidi kwamba itatangulia. Sasa at the end of the day ni kwamba tayari siku ya leo Harmonize ameposti video akiwa anaelezea kuhusiana na ujio wa ngoma mpya ya kwake yeye na NANDY. Kwa hiyo it's official kwamba anytime kuanzia sasa hivi Harmonize ameahidi kwamba ataachia nyimbo mpya ambayo ameshirikiana na NANDY humo ndani, ngoma ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri na ngoma ambayo ndo itaanza kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo kwa kifupi tu tunaweza kusema kwamba track iko on the way. Harmonize mwenyewe ameshatangaza na pia hata baadhi ya picha zimeshaanza kuvuja katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Konde Boy ameelezea kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo.
Coming up. Get ready. That shit is fire, right?
Yeah, hapa mwenyewe alikuwa anaenda zake gym akawa anasema kabisa kwamba people get ready, hii ngoma itakuwa ni moto.
What time it is, baby girl? So right, 90 feet Konde Boy is coming up.
Yeah.
That shit is fire, right?
Yeah, amesema kabisa hapo kwamba NANDY featuring Konde Boy it's coming up. Yani akiwa anamaanisha kwamba ngoma yake yeye na NANDY inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo it is what it is, ni kwamba it's official. Harmonize bwana anakuja na ngoma yake mpya akiwa ameshirikiana na NANDY, na hapa chini pia katika caption baada ya kuposti hiyo video na ku announce au kutangaza rasmi kwamba ngoma inakuja, hapa chini akaandika kwamba bwana, mpenzi wako kakuruhusu uchague moja, moyo wake au simu yake, new. Alafu akaweka pale akamtagi kabisa hapo NANDY kwamba hiyo ni ngoma mpya ambayo inakuja hivi karibuni yeye na NANDY. Nadhani ngoma itakuwa inaitwa labda Chagua Moja kama sikosei. Bwana, kwa sababu hapa ameuliza hapo hilo swali, maana hilo swali lilivyoulizwa hapo linaonyesha kabisa kwamba inawezekana ikawa ngoma inaitwa Chagua Moja, simu au moyo wake. Kwa hiyo concept ya nyimbo inaweza ikawa ndio hiyo, inahusiana na mambo ya simu au moyo. Ngoma imeshaeleweka mpaka hapo kwamba ni ngoma ya mapenzi. Kwa hiyo page kibao zimekuja ku announce rasmi baada ya Harmonize kuzungumza hivyo ujio wa ngoma hiyo. Kwa kuna page hapa zimekuja kuzungumzia swala hilo la NANDY na Harmonize kufanya collab kwa mara ya pili. Hii ni mara ya pili by the way, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ngoma yao ya kwanza ilitokaga kipindi kile ambacho Harmonize alivyotoka tu WCB, ndipo track ya kwanza kabisa wakatoa, alifanya collab. Nakumbuka kwamba baada ya Harmonize kutoka WCB bwana, alikuwa anafanya kazi na almost kila msanii, alifanya na Kiuchila, alifanya na Lady Jaydee, alifanya na NANDY, alifanya na wasanii wengi sana kwa wakati mfupi mno. Umeona bwana, baada tu ya kutoka WCB. Kwa hiyo mmoja kati ya wasanii hao alikuwa NANDY. NANDY alimshirikisha Harmonize katika ngoma ilikuwa inaitwa Acha Lizame, moja kati ya ngoma kali sana kipindi kile. Alifanyaga na Darasa pia. Lakini ile ngoma ya Acha Lizame ya NANDY na Harmonize ilipendwa sana kutokana na kwamba maandishi, uandishi ambao ulifanyika katika ile ngoma bwana, ni kitu ambacho kiliwavutia mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ngoma ya kwanza na hii hapa ni ngoma ya pili. Ile ni NANDY ndo alimshirikisha Harmonize. Hii hapa ni Harmonize sasa anamshirikisha NANDY. Kwa hiyo watu wametulia, watu wapo very attention sasa hivi kwa ajili ya kusubiria kolabo hiyo au vipi bwana? Tumeona wadau wamekuja kuweka maoni yao, page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na ujio wa kazi hiyo mpya. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba NANDY na Harmonize kwenye ngoma moja very soon inaitwa Useme Sina. Umeona bwana wadau hapa wanakuambia ngoma inakuja, lakini pia vile vile NANDY bwana amesha share mpaka picha inayoonyesha kama cover photo hivi ya wimbo huo wa Sina Usemi, ambapo ameposti NANDY alafu akaandika hivi. Ngoja nikusomea hapa ujumbe wa NANDY bwana. NANDY amesema kwamba bwana, hivi vichwa viwili vikikutana lazima itoke hiti. Tukutane saa 12 jioni, Usemi Sina. Kwa hiyo ngoma inatoka saa 12 jioni, wakati hapa tunatoa hii habari ikiwa sasa hivi ndo kwanza saa 8, ni kwamba tayari wameshatupa mpaka muda kwamba mnamo saa 12 jioni leo ngoma inatoka. Harmonize amekuja hapa amecomment, ameandika moto. Kuna Cox Dawa amesema kwamba bwana, imepigwa hii nyimbo leo Mbalizi kwenye semina ya vijana aise, tumejikuta wote tunalia.
Kuna mtu huyu ni Cooks Dawa Yao amekuja kuandika hivyo kwamba hiyo ngoma imevuja, imepigwa huko Mbalizi. Si kweli, alikuja tu hapa kuchekesha watu, okay? Kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi siwezi hata kusubiri hiyo ngoma, yani na hamu nayo. Kwa mtu anasema bwana, huyu sio Lulu Diva kweli? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii ngoma itakuwa kali. Kwa mtu anasema bwana, da, huu sasa ndo utakuja kuwa wimbo wangu pendwa. Wimbo haujatoka lakini tayari mashabiki wameshaanza kusema kwamba huu ndo utakuwa wimbo wao pendwa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, da, yani niliharakisha tu hadi kwa mtu kwamba niliharakisha tu hadi nikazaliwa njiti kuwahi kumwahi kipenzi changu. Kuna mtu ameandika hivyo, okay. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hii ngoma itakuja kuwa kali sana na tunapenda sana nyinyi mnavyofanyaga kazi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, oya, leo mama mwenye nyumba atanifukuza. Najua hiyo volume ambayo nitakayoiweka kwenye redio, nitakayoiachia kwenye hii ngoma, itakuwa ni balaa kweli kweli. Nikifukuzwa mtanichangia hata laki laki na laki laki, laki na nusu nihamie sehemu nyingine. Kuna mtu ameahidi hivyo kwamba hii ngoma leo ikitoka, yupo kwenye nyumba ya kupanga, ataipiga kwa sauti mpaka juu na anahisi kabisa mama mwenye nyumba atamtimua, atamfukuza. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa nini kinaendelea kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo mpya. Harmonize amesha announce, pia vile vile NANDY amesha announce. It means kwamba hii ngoma bwana imeisha kuwa confirmed kwamba inatoka anytime soon kuanzia sasa hivi kama ilivyokuwa. Na bahati nzuri by the way, NANDY ameamua awe specific kabisa kwamba hii ngoma inatoka leo jioni. Bwana, siku ya leo ikiwa ni Jumatano, ngoma inatoka rasmi. Tukipita katika page ya Harmonize, Harmonize naye pia amekuja kuweka hapa comment zake hapa. Kuna comment hapa watu wamekuja kuweka kwenye page ya Harmonize. Mwijaku amesema kwamba bwana, Video Vixen tunaye na tunatamba naye. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, yo, hii itakuwa ni kali sana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, dai bwana, hiyo BMW hapo ni kali. Umeona watu wa magari hapa wamekuja kusema kwamba bwana, hii gari kali. Watu wamekuja kusifia gari ya Harmonize. Kwa mtu hapa Mario amesema kwamba bwana, dai bwana, hilo pila ni moto kweli kweli. Na Harmonize amekuja kumjibu kwamba bwana, nyumbani kumenoga. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu hapa wamekuja kusifia gari mpya ya Harmonize, ni BMW kama nilivyokuambia. Hii ni convertible, inafunuka juu. Kwa hiyo Harmonize wakati anatangaza ujio wa ngoma yake na NANDY, kulikuwa kuna gari yake hapo alikuwa anapanda kwa ajili ya kwenda gym, na wadau wamekuja kuisifia kwamba ni gari kali, black metallic hapo. So ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako bwana. Unazungumziaje swala la ujio wa track mpya kabisa ya Harmonize na NANDY? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.